Now if you tell our GAUCHO, bring me here 1,000
Sakaja ametafuta stepping stones.
Haya, hapana.
people, he will bring them. So he's qualified.
No.
Sakaja Sakaja ametafuta Sakaja ametafuta stepping stones.
Bwana, we cannot continue like this. Tutafinga finger polisi bwana.
Imagine inspector,
Sakaja ametafuta stepping stones ambao atatumia before nini akiwa question.
Imagine inspector, imagine
So hapo at least ataanza kusema
kuna shule ingine mtu alipewa tu alichaguliwa kuwa board member simply because babu yake alipeana shamba watumie na shule itumie.
Huyo amequalify Wood, huyo amequalify.
unajua
Ameonyesha wako interested, ako interested na
Sakaja ni mjanja.
Media, gentlemen,
shule, ameweka mali yake kwa shule. That person is very qualified. He's more interested in the school than himself.
gentlemen,
He gave his land.
gentlemen, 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 let us bring in different perspective.
He's qualified.
Eh? GAUCHO being put there as a board member is to manage the facility, right? Dakofi amesema hapa GAUCHO is qualified. He has his own reason mbona GAUCHO ako very qualified to manage Mama Lucy because he can mobilize and bring us 1,000 people tukitaka, right? That means sahii tukisema tuko na maandamano, tuambie GAUCHO tuletee watu 1,000 waandamane, GAUCHO atatuletea. Polisi wakiwapiga kidogo, tupate patients wa kwenda Mama Lucy, then GAUCHO can run the facility,
Ai,
right?
crazy.
I love this. You two term. I love two term. Men of two term uko uko chonjo.
Sasa yule wa masanduku ako karibu kupata kazi.
Tumesoma bwana. Watu wa two term. Tumesoma tababu. GAUCHO lazima aendelee na kazi. Ukweli.
Hii Kenya inji tuko na shida kubwa sana.
Nini? Inspector ndio kona
Nchi yake tuko na shida, tuko na shida sana na tunaendelea kutengeneza shida kila uchao.
Inspector ndio akona wivu na GAUCHO. Inspector, wacha nikuulize swali, personal question. Kwani GAUCHO alikunyang'anya demu? Hmm? Kwa sababu kuna issue na GAUCHO sana. Na GAUCHO amequalify bwana kukuwa member kwa hiyo board.
This is what I always ask myself.
Anaweza Eh? Kwa sababu ni GAUCHO, GAUCHO ndo naona. Na huyu jamaa muimbaji, huyu Mkamba muimbaji uongee juu yake. Huyo mwanamke Susan huyo alikuwanga ni changasela, changasela.
Kamtatila yupi?
Hmm? GAUCHO ndo naona. GAUCHO hajawahi uza hata bangi.
Kumbe hata sija, kwani nikiongea hapo ulikuwa wapi?
Hmm? Saa hiyo ndio umeguza, si mchana, mchana, mchana ulikuwa na bonda hapa za GAUCHO.
We, nikiongea hapa ulikuwa wapi?
Mchana mzima si ulikuwa na bonda GAUCHO wewe.
The Binluo, unaona
Si mnasema Ruto doesn't give his promises. Alisema anatengeneza serikali ya mama mboga, mkapenda venye amesema hivyo.
Yes. Mm.
Sasa akileta wa mama mboga na wa hamtaki, sasa ni nini?
Wanalalamika. Eh, bottom up.
Kofi, kuna mama mboga ambao ni magraduates, wapatie hao kazi.
Bottom up. GAUCHO pia amegraduate.
Oh, oh.
Mtu kama GAUCHO apatiwe kazi ya kanjo, iko sawa.
Wewe inspector, evidence uko nayo ati GAUCHO hajasoma? Hiyo ndio swali nakuuliza.
Niko nayo, si nimekwambia, nimeona hiyo
Iko
Inspector,
point, niko nayo.
iko wapi? Iko wapi?
we inspector, inspector,
Iko wapi?
Yes,
inspector,
Watu wamefanya research hapo.
inspector, GAUCHO is a graduate. I can confirm.
Which institution?
And tulia, tulia, tulia,
No, no, no. Guys, guys,
Classmate wake ni nani?
inspector.
you don't have to be a Not only people who go to college are clever people, okay?
No, tulia nimalize. Just allow me finish my sentence.
There are some people who have talents that don't allow them to go to Sasa, if somebody, Bien, what tuseme, Bien is our one of our most recognized talented musician. Nobody can complain. Nobody can say Bien is not talented. Sindio?
Ah, lakini amesoma, Bien amesoma.
Which music school did Bien graduate from?
We
Which music school did Bien graduate from? He didn't.
nani?
Bwana, we are mixing issues here bwana.
It's just his talent.
We are not talking about talent.
Ona inspector, inspector, unauliza classmate.
Eh?
GAUCHO alikuwa anasoma part time na ni online na amegraduate online. Sasa ukitaka classmate, uliza internet.
International.
Hata labda
Tumniruhusu nimalize statement yangu wa jamani.
kama Sakaja, hata yeye alipata yake Uganda kama Sakaja.
Eh, maliza. Maliza bro. Wacha jamaa aongee. Eh, ni KC ongea.
Hey, internet classmate.
Ngoja KC aongee. Ngoja KC ako na point muhimu hapa.
You know, at times when you appoint people, GAUCHO ameappointiwa is a learned person according to Sakaja. Someone hapa amesema GAUCHO alienda part-time shule. He graduated online like the governor of Nairobi. Two, when you are sick at times, we need music.
At times when they play you some music, it will leave you from pain. That's why I make that Susan pale kazi yake ni kuimbia daktari ndio perform vizuri. Period.
We, Koech, tutafika Singapore kweli?
Nakumbuka ya Uhuru akisema ile ujinga inaendelea hii Kenya.
Ha? We, Koech, tutafika Singapore na hii akili tuko nayo kweli?
Yes.
Hapana inspector, ulikuwa unataka classmate. Sasa ushaambiwa classmate tena hujaridhika.
Wacha nimfikishe Singapore kwa urahisi. Kama unalia unataka kufika Singapore, waziri wako wa health Aden Duale anakuambia uchukue SHA na yeye ako na insurance inamcover up to 10 million per ako na insurance inamcover up to 10 million inpatient na outpatient. Si yeye ashafika Singapore, wewe uko njiani unaenda Singapore na SHA yake. Literally, let us say the truth. These people in government, all of them have other insurances to cover them. That's why wanakuambia uchukue SHA. Wewe ukishachukua SHA, hiyo SHA ikutibu kwa hiyo dispensary level 1, 2 itakusaidia pale. Level 3, 4 na kwenda juu, we lipa. So ukigonjeka unaomba Mungu ufikishwe hapo chini. GAUCHO amewekwa pale, kazi yake amobilize watu wake, waende kwa barabara wapigwe mawe, waende Mama Lucy watibiwe.
Guy, guy.
Mshale mshale ingie, mshale ingie, mshale ingie.
Hata huyu hata huyu nani, Wudu Nyako. Hata
Alafu the other lady, kazi ya the other lady, madaktari wakichoka, kazi yake ni apige mziki pale, madaktari wafurahi.
unaona hata huyu anaitwa nani ati Night Mesdi Kayungu. Unajua pia kuna qualification yenye ako nayo.
Eh,
No,
ndio nimekuambia, hebu waulize kwanza, contact them wakuambie kama wamesoma ama wajasoma, ndio ama wakupatie.
Hiyo ni bottom up. Eh, hiyo ni bottom up.
Tutafika Singapore kweli?
We, inspector nikuulize, inspector nikuulize, wewe ukitaka mtu amesoma hajasoma, una research wapi?
unajua eh?
Wewe una Google wapi?
Piny Luo.
Ah ah, jibu swali yangu.
Unaona saa hii nikitaka Piny Luo, sikiza nikwambie.
Na pia inspector,
Eh?
huwezi jua kama mtu hajasoma ama amesoma unless uende kwa institution portal kaa ya shule yao, ndio
Yes.
We
uende huko maybe Google ya amegraduate ndio utapata jina yake, na huwezi jua.
Wudu Nyako.
Ah, hizi ya online wachie nayo.
Na
Hizi ni watu kujiwekea.
Wudu Nyako.
Hizi ya online wachie nayo.
Tulijuaje Sakaja?
Hizi ni watu wamejitengenezea. Wewe utajuaje mtu hajasoma hajasoma? Utakuja Google jina yake hapo.
Eh,
oh,
Kwani Sonko?
sikiza wewe Piny Luo, nyamaza kidogo. Tulijuaje Sakaja hajasoma?
mimi hizo zilikuwa allegations za babu.
Ah, kwa sababu hakuenda hakuna class.
Mimi Sakaja alikuja akatuambia amesoma na nikaona certificate yake ina na rubber stamp ya shule alikuwa.
Haya, unajua sikiza Wudu Nyako. Unajua 2022 kuna governor alitumia certificate ya kuparticipate in activity Australia kama qualification ya kuwa governor Kenya.
Yes.
Do you know that?
Haya,
Yes.
So let us not, unaona sasa hii inaambia aje mzazi mwenye anang'ang'ana kuuza shamba, anang'ang'ana kuuza mali yake yote asomeshe mtoto, then mtoto anasoma, anafanikiwa, anamaliza university, only to a person who does not have any credential to be appointed to that job.
Ah, hiyo inaonyesha mzazi wachi wala ambao sikia Inspector, wale ambao wazazi wao waliuza ng'ombe na shamba waka watoto asome wapate kazi, au walienda hasara, kwa sababu ufai uuze ng'ombe yako na shamba yako, hizo ni unafaa ukae nayo, kwa sababu masomo ya Kenya isaidi, kwa sababu masomo
Surely inapatiana hata morali ya watoto kusoma. Mimi ndio ungekuwa karibu na mimi hata ningekutemea mate. Ungekuwa karibu wewe ningekutemea mate wewe.
hebu niambie wale ambao wamesoma wamefaulu wapi? The billionaire ambao tuko nata Kenya hapo naita nini? Bill Gates huyu alienda shule wapi?
No. What?
Wewe nani?
Sonko ameenda shule wapi? Joe ameenda shule wapi?
Nani?
Sudi alienda wapi?
Waititu ameenda shule wapi?
Kidero ni daktari si amesoma.
Yeah, nini Jomo Kenyatta ameenda shule wapi?
ona
Raila alienda shule wapi?
Piny Luo, Piny Luo, Piny Luo.
Yeah.
Kusoma si njia ya kuomoka ama kuwa tajiri.
Yes. Yeah.
That's not.
Allow me say something, eh? You know, I need to understand there is a certain institution wamerevokiwa and
KC umeingia kwa shimo. Hatukusikii.
nasema there is a certain institution
Uko kwa shimo.
Hey, hebu enda GAUCHO kupe dawa.
and mnanipata?
Hebu enda GAUCHO kupe dawa urudi.
Kesho by the way, nani Piny Luo.
Mshanipata?
Monday by the way naenda hiyo Mama Lucy.
Mnanipata?
Ndio tunakusikia sasa.
Mnanipata sasa?
Eh, tunakusikia.
Now, let us not say education is everything.
There is this institution nasikia wamerevokiwa na wamesema all the person who graduated after 2018,
Uchungu. Guy.
all the certificates are null and void after 2018. Imecanceliwa leo.
Inaitwa KIPS.
KIPS, ndio.
Inaitwa KIPS. Mm.
Now tell me, kuna mtu alienda pale akafanya diploma na akaenda akafanya diploma na degree mahali. How will you say this person is not well educated na ako na degree ya KU ilhali diploma yake kenye alikuwa na kiwa? Is he not learned? He is learned.
Lakini nani hata umeleta hiyo
Fanyia GAUCHO.
nani umeleta hiyo topic na there's a guy, this person I know me.
So
I know in fact vile niliona hiyo news nilimpigia. Huyo jamaa alipata I think the last grade in I, but you know na, but unajua saizi ako na PhD.
Ah,
Kwa leo ako na PhD saa hii, is a PhD holder in this country.
ah.
Mm. So the question I was asking myself, hii institution imepeana reason that they gave a warning for the last 8 years. Why give a warning when you are still operating?
You know, let us not
PhD from Kim.